Tanzania Women Empowerment wamedhamini eventi kubwa ya mwanamke wa Songwe inayounga mkono kauli mbiu inayosema kumtua mama kuni kichwani ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itakayofanyika katika wilaya ya Songwe tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2025 siku ya Jumapili. Asha anayo haya ya kuzungumza.
Kwa majina ninaitwa Asha Amani Mwandumbya, mwanamke mwenye hamasa katika jamii mkoa wa Songwe. Hapa nilipo nipo na uongozi mzima wa Tanzania Women Empowerment kutoka katika mkoa wa Songwe. Hawa viongozi wamedhamini event kubwa ya mwanamke wa Songwe katika mkoa wa Songwe ambayo itakwenda kufanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2025 siku ya Jumapili. Katika event hiyo tutakuwa na wawezeshaji kama wafuatao. Tutakuwa na Dr. Simfukwe hapa, atakuja kuongelea na kutoa elimu kwa wanawake jinsi ya kutumia nishati safi.
Asante.
Hii yote Dr. Simfukwe ataelezea ni kwa ajili ya kumsapoti mama katika kauli mbiu yake, wewe ni Mheshimiwa Rais, katika kauli mbiu yake ya kumtua mama kuni kichwani ndani ya mkoa wa Songwe.
Mama kuni kichwani wa Songwe.
Hivyo Dr. Simfukwe atakuwepo pale kutoa hiyo mada, atakuwepo Mchungaji Frenki katika halmashauri ya mji Tunduma, atakuwepo Madam nani yule wa Mbeya?
Naza.
Atakuwepo Madam Naza kutoka Mbeya, pia atakuwepo Madam Lea kutoka Tunduma, pia atakuwepo Madam Judith kutoka Dodoma. Hivyo nipo na kabineti kubwa kabisa ya Tanzania Women Empowerment katika mkoa wa Songwe kama mnavyowaona. Na mdhamini wetu anaweza akatoa zawadi kwa mwanamke atakayewahi kufika, zawadi ya gesi atapata.
Wow.
Atatupa nini cha kufanya ili upate zawadi. Karibuni wanawake, ili mdhamini wetu akatoe gesi akakutue kuni kichwani.
Katika eventi hiyo iliyosheheni viongozi mbalimbali watakaozungumza na wadau ikiwemo Dr. Simfukwe alikuwa na haya ya kuzungumza.
Na mimi kama mdau wa maendeleo na kama mtaalamu katika masuala ya uchumi na maendeleo, nitakuwepo mkoa wa Songwe kuzungumza na wanawake wote juu ya masuala ya nishati. Nimefurahi viongozi, tumeona kikao kizuri leo kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka mipango thabiti ili kuhakikisha tunamsaidia mama kutangaza hii utumiaji wa nishati safi katika nchi ya Tanzania. Tayari kuja Songwe, kuwepo Songwe tarehe 9 kumebamba. Kwa hapa dada yetu Pepetua.
Yes.
Wao wameahidi kuwepo pale na mitungi ya gesi ili kumsapoti mwanamke, katika kumgaia mitungi ya gesi. Kwa hiyo waombe wanawake wa Songwe wote kwa ujumla wenu muwepo kwenye event hiyo.
Wafike.
Tutakula, tutafurahi, tutacheza muziki, tutajifunza, itakuwa ni siku bamba.
Mbali na hayo, makamu mwenyekiti wa mkoa wa Songwe Natasha Niko alikuwa na haya ya kuzungumza.
Mbeleni makamu mwenyekiti mkoa wa Songwe Natasha Niko, tuko hapa kwa tafutia mambo makubwa wanawake wa Songwe. Hatutaki wanawake wa Songwe mwangaike wala mteseke. Oges wako pamoja na sisi, lakini Dr. Simfukwe atatupa elimu nzuri bila kukosa mambo mengi, vichekesho, michezo.
Asante.
Wanawake wa Songwe oye!
Mbali na hayo, mdhamini wa eventi hiyo na katibu wa tawi wilaya ya Songwe Pepetua Zakaria alikuwa na haya ya kuzungumza.
Sawa.
Naitwa Pepetua Zakaria, mimi ni katibu wa tawi mkoa wilaya ya Songwe. Kwa hiyo kama mdhamini wa event hii yetu kubwa ambayo haijawahi tokea mkoa wetu wa Songwe, tutakwenda kudhamini kwa na kampuni ya August au Oilcom. Kama walivyosema wenzangu, siku hiyo itakuwa ni siku bam bam. Wewe kama mwanamke usipange kukosa. Mwanamke wa kwanza atapewa gesi ya complete bure kabisa, na kutakuwa na maswali mawili matatu juu ya utumiaji wa gesi.
Wow.
Ukishinda unapewa complete, unaondoka nayo.
Safi.
Kwa hiyo usipange kukosa. Tuko na Dr. Simfukwe hapa, amekamilika katika kuelimisha nishati safi ya kupikia kwa ajili ya kumuunga mkono mama.
Yeah.
Kwa hiyo wanawake wote msikose, karibuni sana, karibuni kwenye event yetu ya tarehe 9 mwezi wa 3. Usipange kukosa, jiandae kwa ajili ya kurefresh mind.
Yeah.
Utapata vitu vingi, elimu na kila kitu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, asanteni sana.
Sarafina Kapinga, mjumbe na mshauri mkuu wa TAWENI wilaya ya Songwe, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa majina naitwa Sarafina Kapinga, ni mjumbe wa TAWENI mkoa wa Songwe, pia ni mshauri mkuu wa TAWENI wilaya ya Songwe. Wanawake wa Songwe nawakaribisha sana, nawakaribisha mno, mje muone TAWENI inavyofanya. TAWENI Mwanamke kutoka chini kupanda juu. Bila kusahau pia mimi ni afisa maendeleo ya jamii, TB na ukimwi. Mwanamke wa kwanza kufika atapewa gesi bure complete. Karibuni sana kwa kupata ushauri na kila Tarehe 9 masuala ya afya pia yatakuwepo.
Kwa hiyo masuala ya afya pia yatakuwepo.
Tuko na Dr. Simfukwe hapa na wenzangu wote, karibuni sana.
Zima zote washa tarehe 9 mwezi wa 3, high class ya juu,
Washa.
Bila kusahau mdhamini wa gesi
August.
Nikiripoti moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, Frank Muhando, Blessed TV.